Kwa majina naitwa Adam Adam Mitamba, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii na nafanya kazi hospitali ya Rufaa General CTC, kitengo cha CTC. Kwa leo tunawaelimisha kipimo cha kujipima HIV kwa njia ya mate. Kipimo kinaitwa Jipime, unaweza kujipima mwenyewe. Jinsi ya kujipima hichi kipimo, ndani ya package hii kuna vitu vifuatavyo. Nitakichana package yangu hii. Ndani ya kipimo changu kuna bahasha ya kaki, lakini kuna fomu ya maelekezo jinsi ya kujipima Kiingereza na Kiswahili. Kuna stendi yetu, tutawaambia stendi inafanya kazi kwa namna gani, lakini tuna bafa yetu, maji haya unaweka ndani ya stendi yetu hii hapa. Lakini ukiacha hicho, kipimo chetu ni hichi hapa. Hichi ni kipimo kile cha mswaki wa mtoto mdogo. Hichi kipimo tunakushauri usijipime wakati umetoka kula, kwa sababu ukiwa umekula chakula kina makundi matano ya chakula ambacho ukijipima wakati umetoka kula inaweza kuletea majibu ambayo sio rafiki. Tunakushauri kama umetoka kula, sukutua na maji mazuri kadi dakika 10 mpaka 15 ndio ujipime. Hichi kipimo chetu cha HIV kwa njia ya mate usijipime wakati umetoka kuswaki, kwa sababu dawa ya meno ni kemikali inaweza kuletea majibu sio rafiki. Hivyo kama umetoka kuswaki, tunakushauri usukutwe na maji mazuri ili ukae dakika 10 mpaka 15 ndio ujipime. Jinsi ya kujipima hichi kipimo, usichukue mate ya kwenye ulimi. Tunasema uchukue mate kwenye fizi ya juu, unazungusha fizi ya chini, unakuja unaingiza kwenye maji yetu au bafa yetu hapo. Hapa kipimo chetu tunakwambia soma majibu yako ndani ya dakika 20 tangu umechukua sampo yako. Ndani ya kipimo chetu hapa kuna herufi mbili, kuna herufi C kwa maana ya control, T kwa maana ya tester. Ikitoka mstari mmoja kwenye herufi C, lazima ianzie kusoma kwanza, itaanza kutoa mstari kwenye herufi C. Ikitoa mstari mmoja mwekundu C kwenye control, uko vizuri kwa maana hauna viashiria vya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini ikitoa mistari mekundu miwili C na T, kutoka mekundu miwili, basi una viashiria vya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini tunakushauri usihamaki kwa sababu hichi ni kipimo cha awali. Tuna bahasha yetu hii hapa, tulisema utachukua kipimo chako ambacho kimetoa majibu, utadumbukiza ndani ya bahasha hiyo. Tunaenda kituo cha ambapo kipo karibu yako, utawaonyesha bana, nimejipima kwa kipimo cha awali, majibu yangu yametoka hivi. Watakupima na vipimo vingine ambavyo vya kuthibitisha. Utapima na Unigold, Bioline na Unigold kuhakikisha kwamba waweze kutumia dawa au la. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Zainab Mashombo, msimamizi wa kituo cha tiba na matunzo yani CTC. Katika kituo cha CTC kilianza kutokea mwaka 2005 kikiwa na nia ya kuhudumia wagonjwa wote wanaogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na mpaka sasa tuna wateja takriban 4,390 wanaotumia dawa za ARVs. Na katika kituo hicho tunatoa huduma mbalimbali. Mojawapo tunatoa huduma ya kuwapa wateja dawa za ARV na kutoa elimu kwa wateja wote wote wanaojulikana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pamoja na hayo, na wale ambao wanaopima katika vitengo mbalimbali, kwa mfano wanaopima huko VCT, wanapima TB, wanapima OPD, wanapima TB, wote wanakuja hapa tunapatia dawa kwa ajili ya kupunguza usugu wa virusi vya ukimwi. Tunatoa huduma mbalimbali. Huduma zingine tunazotoa ni wale wateja tunaokuta kwamba wamejichoma labda na kitu chenye ncha kali, tunawapa dawa za PrEP, au wale waliobakwa wote tunawapa dawa za kuzuia ili wasipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Pamoja na hayo, tunatoa huduma nyingine, huduma ya inayoitwa PrEP, ambao labda wale wanaoishi na wenza wao ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini tukikuta mmoja hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna dawa tunatoa, dawa kinga ya kukinga ili mwenza ambaye hana maambukizi asipate. Na kingine zaidi, wale ambao wajidunga, wanaotumia madawa ya kulevya, kwa sababu wanaweza wanachangia sindano moja, na wale wanaofanya biashara za kujiuza, wote tunawapa dawa za PrEP ili wasipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunafanya huduma ya kupima, kuchunguza saratani ya mlango wa kizazi kwa wanawake wote, na hiyo huduma tunatoa hata wale ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi, wanapokuja hapa kwetu tunawapa hiyo huduma. Inatakiwa wanawake wote wachunguze na wajue hali zao za saratani. Pamoja na hayo, tunatoa huduma nyingine ambayo ya uzazi wa mpango, na hiyo huduma ya uzazi wa mpango inasaidia wale watu wasipate mimba zisizotarajiwa. Unakuta mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na virusi vyake havijafubaa, anapata ujauzito. Huyu akipata ujauzito inakuwa rahisi sana kumwambukiza mtoto aliyeko tumboni.
Lakini tunawapa huduma hizo ili wasipate mimba zisizotarajiwa, na wanapotaka kupata mimba tunawasiliana, tunawapa elimu ili tukute kwamba kinga yao iko juu, ndio wanaweza wakabeba ujauzito. Lakini pamoja na hapo na hayo, tunafanya na huduma ya kujua kinga za mwili na kujua idadi ya virusi mtu aliyoko nayo, ili iwe rahisi asipate magonjwa nyemelezi. Tunampa ushauri, tukishajua mtu ana virusi viko zaidi ya 50, tunawapa elimu na kwamba kwa njia gani watumie ili virusi visiendelee kuzaliana. Lakini pamoja na hayo, tunatoa huduma ya kuwafuatilia wale wote wanaokuja kwenye huduma, wakipotea au wasipokuja kwenye tarehe zao tulizowapangia, tunasaidiana na wahudumu wa ngazi za jamii ili kuwatafuta huko walipo waje wapate huduma, kwa sababu wasipopata huduma na wakameza dawa zao kwa wakati, ni rahisi sana kupata magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo watoa huduma ngazi ya jamii wanakuja hapa, tunawapigia wateja wetu simu wale ambao hawajaja, na tunajua sehemu gani wapo, kama wako huko majumbani, wengine wanafuatilia, na tuna huduma ya kuwapelekea dawa wale ambao hawawezi kabisa kufika kwenye kituo chetu. Pamoja na hayo, tunatoa na elimu zaidi ya wale ambao watu hawajapima waje kupima, kwa sababu katika hapa hospitali yetu tuna vitengo vingi vinavyopima maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wanapokuja hapa wale ambao labda wamewasindikiza ndugu zao au wenzi wao, tunawashauri sana wapime ili nao wajue hali zao, iwe rahisi kuanza dawa mapema. Unajua, mtu anapoanza dawa mapema ni rahisi sana kuboresha afya yake ili asipate magonjwa nyemelezi. Na tunatoa elimu juu ya wale wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa sababu wengine mtu anaweza akafanyiwa ukatili wa kijinsia asije kuripoti na asitumie dawa, matokeo yake mtu anapata maambukizi ya virusi vya ukimwi bila kujijua. Kwa hiyo katika hiyo huduma yetu ya ambayo tunaita PEP ya post exposure prophylaxis, kwamba wateja wale watoto au mtu yoyote anapofanyiwa tendo la ukatili aje apate hiyo huduma ndani ya masaa 72 ili asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika kitengo hicho tunafanya nacho kazi masaa 24. Tunaomba wateja wote waje kupima, wajue afya zao na walete wenza wao kwa ajili ya kupima, kwa sababu hakina gharama yoyote, unapima bure na unapata elimu bure, na unapogundulika una maambukizi ya virusi vya ukimwi unaunganishwa kwenye huduma bila malipo yoyote. Kwa hiyo nawasihi wananchi waje kupima, na kila mmoja anatakiwa ajue hali yake ya maambukizi. Tusichelewe kupima mpaka tukapata magonjwa nyemelezi ambayo yanawezekana yakawa TB, tukapata homa za uti wa mgongo. Inatakiwa tuanze huduma wakati tuna afya zetu nzuri, ili kinga zetu za mwili ziendelee kuimarika.